Naitwa Kanali Julius Kiyungu Kadawi, ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wamesoma katika Kakola shule ya msingi, na nilisoma hapa kuanzia mwaka 81 mpaka 1987. Shule hii ina historia ndefu kwa sababu imeanzishwa mwaka 1940 mpaka leo unaweza ukaangalia ni karibu miaka 80. Kwa hiyo wako viongozi, wako watu mbalimbali ambao wamepita katika shule hii. Lakini shule hii bado ina changamoto nyingi ambazo sisi kama viongozi sasa tulio katika madaraka mbalimbali tunatakiwa turudi nyumbani tuone kipi ambacho kipo na kipi ambacho sisi tunaweza tukasaidia ili basi shule hii iweze kusonga mbele kama ambavyo imeweza kusaidia huko nyuma, basi na kizazi kingine kinachofuata nacho sisi tukitendee haki kwa kuwatengenezea hivi. Kwa mimi nilipofika hapa nikakuta kwamba kuna hitajio kubwa sana la madarasa ya awali chekechea. Kama tunavyofahamu msingi mkubwa unajengwa chini. Kwa hiyo nikaona hili hitajio na nikawa natazama wale vijana wanasomea katika mazingira ambayo si mazuri, na kuna kipindi wanaenda hata chini ya miti wanasoma. Kwa hiyo nikaamua sasa kwamba nishirikishe wadau mbalimbali, nishirikishe wafanyakazi wenzangu, marafiki, na ninawashukuru sana kwa sababu walichanga fedha nyingi baada ya mimi ku raise hiyo harambee. Na hiyo harambee nikahakikisha inafika sehemu husika na kwa usimamizi wa karibu kabisa. Kwa tukaweza kujenga haya madarasa mawili na ofisi mbili za walimu kwa gharama ya shilingi milioni 15 tu, ambazo zilichangwa na watu hao mbalimbali pamoja na mimi na wengine mbalimbali ambao walijitolea kuchangia. Sasa leo nimefarijika sana kwa sababu tumezindua, mkuu wa wilaya amezindua madarasa haya ambayo sasa na hakika kwamba baada ya janga hili la corona ambalo sasa linapungua na pindi shule zitakapofunguliwa, na uhakika sasa vijana hawa wa chekechea watapata sehemu nzuri ya kusomea na watafika humu sasa, watakuwa wako comfortable na wataona kweli shuleni ni sehemu ya kwenda. Kwa hiyo watachukia nyumbani, watakuwa wanakimbilia shuleni kwa sababu wameshatengenezewa mazingira mazuri. Lakini nitoe rai tu kwa wenzangu ambao pia walisoma shule hii au wengine waliosoma katika shule mbalimbali. Serikali inajitahidi kufanya kila kitu. Serikali inatujengea mabarabara, serikali inatufanyia mambo mengi sana kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuelekeza kila siku na anatekeleza mambo mengi sana. Lakini na sisi lazima tuunge mkono juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwa kupitia katika hivyo michango. Tusichangie starehe na maharusi na vitu vingine. Tuwekeze katika elimu. Ndipo hapo sisi tutaweza kusonga mbele zaidi, kwa sababu msingi mkubwa wa maendeleo ni elimu. Na ukishamtengeneza kijana kama sisi ambavyo tumetengenezwa leo, sisi tumeshafikia katika rank hizi ni kwa sababu tulitengenezwa katika shule kama hizi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wenzangu wengine katika maeneo mbalimbali, lakini pia wale wadau wa Kakola ambao walisoma hapa, tuendelee kuichangia shule yetu, tujitoe, tusiwe wabinafsi sana kwa kuangalia maisha kama vile utaishi miaka 100. Tufanye kwa kujua kwamba tunatakiwa na sisi tuna jukumu la kuwekeza na kuwatekelezea vijana wetu, angalau sasa nao waweze kukaa katika mazingira mazuri na waone kwamba kweli kuna faraja hiyo, kwa sababu nao watasoma hicho kitu, watajua kwamba kama huyu alisoma hapa kafanya hiki, na yeye akitoka anaondoka na ile mentality. Kwa hiyo na yeye atakuja kufanya kile kile ambacho ulikifanya.
Nikupongeze Kanali Kadawi. Wewe yani hata sisi tuliosoma Kakola hapa tunaanza kujisikia kwamba tunafeli wapi. Umetuonyesha Kakola hii imetoa viongozi wengi, wabunge, madiwani, mawaziri wametoka hapa. Watu wengi waliofanikiwa kuanzia zamani wa kwenye wilaya ya Kwimba wamepitia kwenye shule hii. Lakini wewe kijana mdogo, baada ya kuona kuna uhitaji kwenye shule uliosomea, umekuja ukatusaidia. Nikupongeze sana ndugu yangu. Wewe ni mfano mzuri na Mungu atakusimamia. Sasa sisi tunaona aibu, mimi nimeona hapa tunajenga choo. Michango iliyopatikana inayobaki katika kuhakikisha sasa hicho choo kinaenda kukaa sawa. Kwanza matofali ni hayo matofali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutayaleta, yako tayari. Yaani hata sasa wakiwasha wanaenda kuyabeba. Yaje hapa yafanye hiyo kazi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Maria Kangoye, hizo gharama za matofali hayo tutazijua sisi, lakini hayo matofali kuanzia kesho asubuhi hapa halmashauri tuna lori kubwa. Kwa hiyo likabebe yale matofali yaje hapa, tumuunge mkono ndugu yetu huyu katika kujenga hicho choo.
Kubwa ambacho mimi naweza nikasema, Kanali, tunakushukuru sana. Tunashukuru sana kwa mchango wako ambao umetufanyia katika wilaya yetu ya Kwimba. Ni wachache sana ambao huwa wanakumbuka kule walikotoka kufanya hiki ambacho umekifanya. Kwa wilaya yetu hii ya Kwimba tuna changamoto kubwa sana katika miundombinu ya shule za msingi. Lakini na sisi tunazaa watoto wako wengi. Unakuta shule moja ina wanafunzi 1000 na kitu, lakini madarasa yako mangapi? 7. Ndio experience ambayo nimeipata katika shule zetu za msingi. Kwa tuna uhaba mkubwa sana wa vyumba vya madarasa. Kwa inapotokea mtu amefanya kwenye kile kitu ambacho una uhitaji nacho, una kila sababu kwanza ya kumshukuru yeye mwenyewe, ingawa kwanza unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa maono hayo.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.